Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu watu wa Mitishamba Online TV, leo nimekuleteni somo hili zuri sana, somo ambalo watu wengi wanatufata wanatuuliza. Kuna watu wengi sana wanatufata wanatuuliza. Ndugu zangu, kuna baadhi ya nyakati sio lazima mpaka utafute dawa, sio lazima mpaka utafute dawa. Dawa zingine ni matunda tu. Mfano, kuna mtu ananifuata anauliza, kaka, mi bwana sipati choo vizuri, sipati choo vizuri. Sasa tushaelezea dawa nyingi sana za kupata choo, lakini muda mwingine kuna vitu ukivitumia choo utapata vizuri kabisa. Muda mwingine kuna matunda ukitumia choo laini utakipata vizuri kabisa. Tena nafikia stage ukifika chooni chwa ushamaliza, umenawa umetoka. Kama mtu ambaye apata choo kile kigumu cha kujikwinya, hasa masha kumsema tosi, kinyesi kinakuwa kama vile cha mbuzi, basi tumia matunda haya katika hali ya kujiweka sawa. Kuna matunda mazuri sana, ila leo nitakuletea faida ya tunda hili moja, tunda ambalo ni la parachichi. Tunda la parachichi kwa mtu ambaye anajihisi mmeng'enyo wake wa chakula haujakaa vizuri, basi tumia kila siku walau kula tunda moja tu la parachichi. Ina faida kubwa sana hili parachichi. Hiyo ni faida ya kwanza ya parachichi. Kwa mtu ambaye hapati choo vizuri, tumia parachichi. Kwa mtu ambaye anapata choo kigumu, tumia parachichi. Kwa mtu ambaye choo kimefunga, tumia parachichi. Kwa mtu ambaye tumbo lake digestion system, mmeng'enyo wa chakula umekaa vibaya, tumia parachichi. Walau kila siku kula parachichi tunda moja, au kama unajimudu kula asubuhi tunda moja la parachichi, usiku tunda moja la parachichi. Tunaposema tunda moja, sio ile mbegu ya ndani, tunakusudia parachichi lenyewe lile limenye. Kula moja asubuhi, kula moja usiku. La hujiwezi au hujimudu, kula moja asubuhi. La hujiwezi kila siku, basi walau kwa wiki kula hata mara tatu tu. La umejikosa kabisa, basi kwa wiki kula mara mbili. Ili parachichi, fanya hivyo insha Allah. Kwa mtu ambaye anasumbuka na maradhi ya kukosa choo, maradhi ya choo kigumu, maradhi apate choo, basi tumia hivyo insha Allah, huyo mtu atakuja atakaa sawa biidhnillahi taala. Hii ni faida mojawapo kubwa sana ya parachichi. Sawa eh? Sasa mtu mwingine anatumia dawa mpaka anakuwa anaharisha kweli kweli. Ukila hii, faida ya kwanza, ukija kupata choo design yake, utapata choo ambacho ni laini, hakina maumivu. Lakini na wengine kutumia dawa, kuna dawa zingine ni kali. Ukisha dawa ambayo ni kali, ukienda mpaka kuna waka moto. Sawa eh? Nikisema hivyo wenyewe mtakuwa mshaelewa. Sasa kama kuna waka moto, maana maumivu yake ni makali zaidi. Basi tumieni parachichi katika hali design hiyo, insha Allah mtapata faida. Ni kuombe tu kabla ya subscribe usahau kusubscribe. Asante. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.